Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Katika masiku haya bora yaliyoko mbele yetu, tutarajie mfululizo wa vipindi kwa unwani masiku bora, yatakayowemo ndani yake fadhila zake, amali ambayo mtu anafaa kufanya katika masiku haya, na vipi mtu anaweza kukusanya amali nyingi katika masiku haya.
إن الحمد لك والملك
Usikose. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Tulibaki katika kipindi kilichopita tukizungumzia umuhimu wa kuzingatia Qur'ani katika masiku haya, na tukaisoma aya ambayo lau mwanadamu aizingatia vizuri aya hii kwamba wattaqu yawman, ogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, siku ambayo mutaregeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi ya mwanadamu ikapewa zile amali ambazo walizituma katika hii dunia. Wahum la yudhlamun, na kuwa wao hawatodhulumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani kutaja kwa sigha ya kwamba hawatodhulumiwa ni kwamba katika dunia hapa waja huhukumiana, waja hupekana katika mahakim, lakini yule ambaye ni hodari wa kusema na hodari wa kupata mawakili anaweza akachukua haki ya mtu mwingine akamdhulumu mtu mwingine katika dunia, lakini hili halipatikani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya Allah ni adala mutlaqan, ni uadilifu uliokamilika kabisa. Sasa mwanadamu akifikiria kwamba hapa duniani sipo pahali ya mtu kukaa milele, kuna kuondoka katika hii dunia, na katika kuondoka katika hii dunia kuna kwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanyiwa hisabu mwanadamu matendo yake atakayoyatenda. Taban, mwanadamu akifikiria hili na akifikiria kwamba kuna kuondoka, bidii yake ya kufanya khairi na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni kubwa sana. Na ndio utaona sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim katika mawasimu za khairi kama hizi walikuwa hawapotezi wakati wao, bali kila mmoja alikuwa ni mwenye kumsaidia mwenzake katika kufanya khairi. Ndio unaona Abu Huraira radhiallahu anhu akiteremka katika masoko ya Madina kuwatanabahisha watu takbira ya mutlaq ile katika masoko ya Madina, ni kwamba watu walikuwa wakikutana wanaulizana wamefanya nini katika taa ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefanya amali gani? Yani kila mmoja anataka kuona kwamba amemsaidia mwenzake kivipi. Abu Bakar radhiallahu anhu akutana na Handhala, amwambia Handhala, vipi? Ambia nafaka Handhala. Handhala amekuwa miongoni mwa watu wenye nifaq. Anamwambia kwa nini? Anamwambia tunakuwa kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, fayudhakiruna al-akhira, akatukumbusha akhira, waljanna wannar, na pepo na moto, kaannana nara ra'ya ain, kama kwamba sisi twaziona hizi Machoni mwetu vile namna ile taswira anaotupa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Thumma narji'u ila dhai'a, kisha tukatoka tukaenda tukaingia katika mashughuli yetu, tukaenda katika mambo yenye kutushughulisha. Tukienda katika yale mambo yenye kutushughulisha, imani zetu zikadhoofika, yani ile hamasa tulokuwa nayo ya kutaka kufanya amali za khairi na bidii tulokuwa nayo na imani namna pahali ambapo ilikuwa imefika ikadhoofika. Akamwambia haya bina ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, twende kwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ili mtume atutatulie hili tatizo ambalo sisi tunalihisi. Na hii ndio tofauti baina yetu na masahaba, kwa sababu wao walikuwa pamoja na mtume wakati wakitokewa na tatizo lolote waenda kwa mtume wapata suluhisho la tatizo lao. Walipoenda kwa mtume, mtume salawatullahi wasalamu alaihi akawaambia, kama mungebaki katika ile hali mulokuwa nayo wakati muko pamoja na mimi, la safahatkumul malaika, malaika wangeteremka wakawapa mikono, kwa sababu mungekuwa nyinyi mumeingia katika daraja ya malaika. Ni maana malaika saa zote yusabbihuna Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala yafturun, wala hawachoki. Nyinyi mumeumbwa kwa maumbile tofauti na wale, mumeumbwa kwa maumbile ya kuchoka, kwa maumbile ya kuwa na mabadiliko katika maisha yenu. Kwa hivyo saatun fasaa ya Handhala, yani saa na saa. Lakini kitu muhimu hapa, angalia Abubakar alipokutana na mwenzake, jambo gani wameulizana? Sisi leo twaulizana mambo ya kidunia, tukikutana twaulizana mambo ya dunia yetu, hatuulizani mambo ya akhera yetu. Ni nadra watu wakutane waulizane, umesoma Qur'ani, unasoma Qur'ani kiasi gani? Unafanya amali za khairi kiasi gani? Unashiriki katika khairi kiasi gani? Masala kama haya sio watu wengi leo wanaoulizana, ni nadra. Na nadra ni kama mahdum, jambo ambalo ni nadra, halizoeleki, halikuzoeleka katika jamii, ni kama kwamba jambo lile halipo. Kwa hivyo tunalolihitaji katika masiku haya 10 ni sisi kushajiishana na kuhimizana kufanya mambo mazuri, na tanafusi yetu iwe ni nani atakayeweza kufanya khairi nyingi zaidi. Tuwe ni watu wenye kukumbushana, tusipoteze wakati katika masiku kama haya, kwa sababu yakipita itakaobaki itakuwa ni nadam, ni kujuta. Na kujuta hakuleti natija kwa mwanadamu, haina natija mwanadamu akae kazi yake awe yeye ni kujuta, laiti ningefanya na mimi, laiti ningetumia wakati wangu vizuri, laiti ningefanya hivi, ningefanya vile. La, haina faida mwanadamu kubaki na majuto, bal yatakikana mwanadamu awe na himma ya kutumia wakati wake vizuri katika khairi. Kwa hivyo suala ni kwamba je, tuna wakati sisi wa kukaa kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya matukufu? Ni muhimu sana tuwe na wakati wa kufanya hayo. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturehemu kwa rehma zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.